Karibu.
Heri ya mwaka mpya, lakini unarejea nchini katika kipindi ambacho chama chako kiko katika high political temperature na mmebakiza siku chache sana kuelekea kwenye uchaguzi.
Asante, asante. Joto kali la kisiasa.
Yes, what's your take?
Ehe. Ehe. Nafikiri kwa hizi wiki mbili ambazo nimefuatilia kwa umbali kidogo, naona mambo yanaenda vizuri. Mambo yanaenda vizuri.
Kwa nini?
Kwa sababu watu kwanza kama ulivyosema, joto la kisiasa limepanda. Mabadiliko huwa yanakuja joto la kisiasa likipanda. Mabadiliko hayaji bila hasira, bila watu kuwa na damu kuchemka. Kwa hii unayoiona iko sawasawa kabisa.
Lissu, kuna issue ya wewe kupata umaarufu wa kisiasa. Tumesikia mwenyekiti wako anasema una sasa hivi mambo yote hayo unayafanya ni kwa sababu uko katika umepata umaarufu kiasi kwamba unaweza kuongea jambo lolote lile. Hii inatokana na kitu alichoulizwa juzi kutokana na tuhuma ambazo umekuwa umetolewa, ni kwa sababu inatokana na egoism ya kisiasa. Anasema kwenye siasa tunahitaji humility. Sasa hii humility inaonekana huna Lissu.
Kwa mtu yeyote ambaye amenifuatilia kwa takriban miaka 20 anajua kwamba mimi huwa nazungumza kinachostahili kusemwa, kiwe kibaya kiwe kizuri, kama kinastahili kusemwa huwa nakisema. Kwa hiyo kwamba upole manake ni nini? Upole manake ni kuacha kusema yanayohitaji kusemwa ili kumpendezesha nani, kumridhisha nani, unanifahamu? Kwa hiyo msimamo wangu ni ule ule wa miaka yote. Sija kama kuna kitu cheusi siwezi kukiita cha blue blue, unanifahamu eh? Kwa hiyo sio kitu cha ajabu, sijabadilika hata kidogo.
Hili la kusema kwamba mlishauriana na mwenyekiti wako wewe usigombee uwenyekiti, mlikuwa mnazungumza kwamba wewe nadhani utaweza kugombea urais, lakini baadaye ukabadilika, inaonekana unataka vyote, unataka uwenyekiti at the same time unataka urais. Kwa nini unadhani kwamba unataka vitu vyote hivi na ilikuwaje? Ilikuwaje kwanza?
Nashukuru umeuliza hilo kwanza, na hili niliseme kwa masikitiko, kwa sababu si jambo zuri kusema mwenyekiti amesema uongo. Kwenye hili amesema uongo. Tulikutana kwa siku tatu hapa Msimbazi kanisani, tukipatanishwa, tukizungumzwa juu ya hiki nyang'anyiro. Na kwa siku tatu zote mwenyekiti alisema yeye hajaamua kugombea nafasi yoyote. Kwa siku tatu. Katibu Mkuu John Mnyika ni shahidi. Nisiseme wengine mwingine aliyekuwepo, lakini niseme tu Katibu Mkuu John Mnyika ni shahidi. Kwa siku tatu tukizungumzwa pamoja. Mwenyekiti hataki mimi nitie nia, lakini vile akiulizwa wewe anasema mimi sijaamua. Kwa siku tatu. Sawa sawa. Sijawahi kuzungumza naye chochote nje ya hapo. Chochote nje ya hapo. Unanifahamu? Kwenye hizo siku tatu baada ya mazungumzo mimi nikatoa, nikaambia sasa mheshimiwa unasemaje? Mwafaka ni nini? Nikasema kwangu mimi swala la kuokoa hiki chama huko tunakoenda sio kuzuri. Mimi niko tayari nigombee uwenyekiti wa chama, urais nimwachie mwenyekiti. Akakataa kata kata. Shahidi ni John Mnyika, katibu mkuu. Kwa hii habari kwamba mimi nataka vyote siridhiki, narudia tena, si kitu chema kusema mwenyekiti amedanganya. Kwenye hili amedanganya.
Kwa hiyo mwenyekiti alikataa wewe usigombee urais.
Amekataa nisigombee uwenyekiti, amekataa nisigombee urais, wakati yeye anasema yeye hajaamua.
Kwa sababu gani?
Unanifahamu?
Wakati anakataa wewe kugombea uwenyekiti na urais aliweka ground gani?
Inabidi tuangalie kwanza, tupime upepo, tufanye nini, ila yeye hayuko tayari. Yeye hayuko tayari kwa siku tatu. Kwa siku tatu. Mnanifahamu? Na nasikia huko wanasema sasa walipelekwa kwa viongozi wa kidini. Niliitiwa viongozi watatu wa kidini, nimekutana na mmoja tu. Hao wengine kwanza nilipokubali tu kukutana nao aka lose interest.
Nani aliitisha hii mikutano ya viongozi wa kidini na kwa sababu gani?